Niwaambie baadhi ya mambo ambayo yametufanya hata tukitoka nje ya wilaya yetu tunaonekana sisi tuko nyuma sana na wenzetu. Kabla sijaenda huko, nataka kwanza niwajulishe kwamba nadhani ili atakuja kuliongelea pia katibu wa kanda, kwa sababu nadhani waraka atakuwa ameupata wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ninaomba tuhamasishane ili tuweze kumtoa mkoloni wa pili ndani ya kata ya Mlale, ndani ya vitongoji na vijiji. Ni lazima tujiandikishe kwenye daftari la kupiga kura ili tukaitendee haki eneo tunaloishi. Niwaombe, daftari litakapokuwa linaanza, ni heri ukaahirisha shughuli zako kwa muda ili upate hiyo haki. Ni haki ya msingi sana. Kuna watu wao wanadharau, kuna wengine sasa mimi sitapiga kura. Madhara ya kuto kupiga kura ndio hayo ya kupata viongozi wabovu. Kwa niwaombe katika hilo. Nianze na kuambia kwa nini viongozi wanatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanakimbilia CCM, kama alivyokuwa Ndile ambaye ni diwani wenu kupitia CCM. Wanajua kule wanachokwenda kufanya ni kufanya biashara, sio kuwatetea tena wananchi. Wanafanya biashara, na ukitaka kujua wanafanya biashara, kuna mradi wa Itumba pale, kuna jengo moja la ghorofa hospitali pale. Nadhani ile jengo lilikuwa ni OPD, lina miaka 4, kila kifaa kilinunuliwa. Baadaye umekuja mradi wa kituo cha afya Itale, wamebeba wamekula hela za Itale, wamekuja kuchukua marumaru na vifaa vya hospitali ya Itumba wamepeleka Itale. Kwa Itumba pamebaki wazi, na wanaoidhinisha haya mambo ni madiwani hawa hawa. Sawa? Hawa madiwani, hebu mkitaka kuangalia, angalia maisha aliyokuwa anaishi kabla hajawa diwani na baada ya kuwa diwani ana maisha ya aina gani, ndio utajua kwamba kule hajaenda kuwatetea wananchi, amekwenda kufanya biashara. Kwa hiyo niwaombe, tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni lazima tutengeneze ODC yenye nguvu, yenye uwezo wa kwenda kuwapigania wananchi. Sisi Chadema tuna kawaida yetu, ni heri kumuondoa kiongozi ambaye hayuko tayari kwenda na wananchi. Si tukisikia tu alo, huyu bwana amebadilika, anapiga dili. Alo, Chadema sio kwa kupiga dili, ni kuwasimamia na kuwatetea wananchi. Kwa uchaguzi utakapofika wa serikali za mitaa na vijiji, ni waombe akina baba akina mama tukawachague viongozi waaminifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu sisi viongozi wao wa juu tuko makini kuwasimamia pia, ili wasifanye mambo ya ajabu. Ukienda pale halmashauri, kuna kamati za halmashauri ziko pale, kuna kamati ya fedha. Kamati ya fedha ina wajumbe waliohudumu kamati ya fedha kwa muda wa miaka 15 mpaka hivi tunavyoongea. Wapo ni wale wale, hawabadilishwi. Kwa nini hawabadilishwi? Wanapoandaa zile kamati, mwenyekiti wa halmashauri anakwenda kuambia kabisa kwamba alo, wewe uko fulani na fulani na fulani kwenye kamati. Kwa wawai hawa wajumbe ukawaombe kura, kwa wanaendelea kupita wale wale.
Tunaelekea kwenye uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Hawa ndugu zetu mara nyingi wanaposema unapoenda kanisani lazima umseme shetani. Sasa unapomsema shetani, hata kwenye siasa pia tunao mashetani, lazima tuwe tofauti. Sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo hatufungani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo adui wetu mkubwa ni Chama cha Mapinduzi. Nachotaka kuambia ni kwamba tunapoingia kwenye uchaguzi kuna hila nyingi zinafanyika. Uchaguzi uliopita kipindi cha Rais Magufuli, Walitunyang'anya kura, walitupora, pia wakapora na wale ambao walikuwa ni viongozi wa kwetu wakawachukua. Niwaaminishe kwamba Chadema huwa tunatoa viongozi wasafi, lakini wale viongozi wanapoondoka Chadema wanabadilika, wanakuwa ni viongozi wachafu. Niwaambieni kwamba hapa Mlale kwanza, nakumbuka kwamba mwenyekiti wa kijiji aliyekuwepo mara ya kwanza alikuwa anatoka Chadema. Leo hii mmempa udiwani wa kata. Sidhani kama alichokuwa anafanya Chadema leo ndo anachowafanyia. Nina maana yangu nzuri, kwa sababu Chadema tunatafuta viongozi walio safi, lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu wana hila, wanatupora wale viongozi. Wakishawapora wanawabadilisha tabia, wanawavika uchafu, usafi ule unaondoka. Kwa hiyo niwaaminishe kwamba tunapoingia kwenye uchaguzi, aminini kwamba kila kiongozi atakayemsemesha Chadema mjue kwamba ni kiongozi msafi, ni kiongozi aliyeelewa katika maadili. Naombeni tuondokane na Chama cha Mapinduzi. Nimesema nitakuwa na mawili matatu. Jambo la pili niwaambieni, kwenye uchaguzi uliopita nimeambiwa kwamba kulikuwa na wizi wa kura. Mimi kama katibu wa chama wa wilaya nilikwenda kushuhudia msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari. Niwaambieni walimu, kwa kweli chukueni tahadhari. Maisha mnayoishi, mnaishi kama sisi wakulima. Lakini kuna tunapofika kwenye uchaguzi mnaenda kuwasaidia Chama cha Mapinduzi. Niwaombeni, badilikeni. Yule mwalimu alituibia kura hadharani. Mimi nakwenda kule nikakuta wananchi wamemfunga kamba mikononi. Ana karatasi 10 za wizi wa kura, alikuwa amezifutika kwenye suruali hapa. Zile kura 5 zilikuwa za mgombea udiwani, kura 5 zilikuwa za Magufuli. Amekamatwa, amefungwa kamba, lakini wanakuja polisi na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Wanasema mbona wamekufunga kamba? Anasema eti wanasema nimeiba kura. Eti nimeiba kura. Polisi na msimamizi wa uchaguzi wa wilaya wakasema mfungueni kamba, huyu hajaiba kura. Kilichofuata sisi wakanyang'anya simu zetu, mimi pamoja na mgombea wa kata ya Ndora. Yule mwalimu alikuwa anafundisha sekondari ya Ndora. Tulikuwa na kijana huyu ninayesema mwenyekiti wa vijana, njoo hapo wakuone. Huyu kamanda ndo tulifanya naye kazi. Mimi nimewekwa ndani mle, ikabidi hao wananisubiri nje kuanzia saa 12 mpaka saa 6 ya usiku. Vipi, CCM sio wezi hao kakae baba? Ndugu zangu, naomba tubadilike. Tunapoelekea kwenye uchaguzi tubadilike. CCM wamekuwa wapole sana, lakini tutakapoingia kwenye uchaguzi watabadilika. Na sasa hivi wamewaletea mapikipiki kwa ajili ya kuiba kura. Kwa hiyo tuwe macho.